Asalamu alaikum. Mimi jina langu Fatuma Mrisho Haji, mkazi hapa wa Pagali. Changamoto nyingi sie tunazipata kuhusu hii njia. Maanake hii njia ndo kama hivi mbovu. Kama sie wazazi tuna watoto kama hawa hapa, halafu walemavu. Tukitaka ku gari inabidi tutoke hapa twende Umbuji au twende Mpapa. Kama mie kibereka kama hichi sasa hivi kashakuwa huyu mtoto inabidi kila siku kwa miguu. Kwa hiyo sio shida yetu njia. Hii njia tunazaa njiani, mie huyu nimemzaa njiani kwa sababu ya njia, hatuna njia, njia mbovu. Unaona ndio tujatiliwa hili fusi hili. Mnaona ilivyokaa marima haya, utasema matuta tunataka tupande viazi na wala msimu wa viazi haujafika. Kwa hiyo changamoto yetu sie tunataka njia, njia. Tuna watoto, wazazi, wagonjwa. Mwenye gari ukimpigia simu anakwambia huku haji kwa sababu ya njia. Gari zote kwetu zimekimbia. Naona imekomea zamani, hata sijui nikwambie lini. Imekomea zamani tu. Sie mpaka hapa twende Mpapa au twende Umbuji tukangojee gari na vibereka kama hivi. Kama hivyo. Kwa hiyo mwito wangu kwa serikali waje iona hii njia, waje tuone na sisi watu wa Pagali tuonekane. Tumechoka na njia hii mbovu.
Mpa eneo letu mwekezaji huko Maweni huko ili atujengee barabara yetu kutoka hapa mpaka Matora. Tuna awamu mbili zinakwenda hizi. Awamu ya kwanza inatoka Mchenzani mpaka kwa Kalele. Tangu kumpa huu kiufupi ni mwezi wa sita. Shanifahamu eh? Mwezi wa sita huu ameka kifusi, tumemwambia atie doza anyoshe njia hii mpaka Matora. Hapa na liwalo, analeta watu wanachimba miti kwa mikono. Na kifusi hichi tangu kuwekwa tumemwandikia barua mara mbili za kumshitua. Ukimshitua sawa, ukimshitua sawa, lakini hakuna linalofanyika mpaka sasa hivi. Kiufupi mwekezaji hii kazi imemshinda, lakini hawezi tu kusema kwa mie ile kazi imenishinda na bora tuvunje mkataba. Na mkataba wetu unamalizika mwezi wa 4 tarehe 31 mwezi wa 4. Je, masika anokuja huku yanokuja haya ataingia na zana zake huku. Mvua zimeanza, njia haipitiki, vifusi kama mnavyoviona hivyo, gari haziji, wagonjwa wapo, kila kitu. Inaonekana kama anachukua tu mali zetu, anaghili mali zetu, lakini hana faida na sisi kiufupi.
Malalamiko yetu ni barabara, kama mnavyotuona wengine hali zetu kama hizi, mpaka tukodi bodaboda, bodaboda ni 3,000 kwenda mpaka barabarani. Kwa hiyo tunapata tabu sana kutokana na hali ya barabara mbovu, hatumjui mbunge wala mwakilishi. Kwa hiyo tunachokiomba, kero yetu ni barabara. Kama mnavyotuona wengine hatuwezi kujifungua huku wala kukodi gari huku, inabidi tuende barabarani sehemu ambazo tuna ndugu jamaa, tunakaa mbali ili kufuatia usafiri. Tunamwomba mbunge na mwakilishi atutengenezee barabara yetu vizuri ili tupate usafiri.
Kwa majina naitwa Haji Shabani Waziri, mwakilishi wa jimbo la Uzini, ambaye hivi sasa ndo nipo pale na shughuli zangu nafanyia kwenye jimbo hilo la Uzini. Kwanza na mimi linanisikitisha kuona kwamba mwekezaji wetu ule mkataba bado hajaweza kuukamilisha. Lakini kwenye eneo hilo mimi niseme kwamba ni mdau mkubwa pale Pagali, na nimesikitika kuona kwamba kuna watu wanasema hawanijui, kwa sababu mwekezaji tokea amepewa eneo, mimi ndio nimekuwa mdau mkubwa sana kuhangaika naye kwa waziri au wizarani hadi anapata vibali vya kuchimba hilo fusi. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba nimefanya jitihada kubwa za kumshughulikia ili yale mambo yaende. Sasa kwa bahati, baada ya yeye kufanikiwa, mimi nikajua kwa sababu yeye hatukufunga mkataba na mimi, alifunga mkataba na wananchi wa Pagali na kamati ya maendeleo ya Pagali. Kwa mimi imani yangu kwamba kwa kazi ambayo niliifanya ya kufanya yeye afanikiwe kupata kibali, nilijua harakati zinakwenda. Lakini hata hivyo Pagali tumewahi kwenda mimi na mbunge wangu kufanya mikutano ya kawaida chini ya mara tatu. Lakini Pagali tumewahi kwenda mimi na mbunge wangu kwenye timu za mpira wakianzisha mashindano pale si chini ya mara 4 pale uwanjani.
Lakini pia Pagali hapo kwenye barabara hiyo nimewahi kwenda na naibu waziri Mheshimiwa Nadir kwa ajili ya kwenda kuangalia barabara hiyo. Na hiyo maana yake ni kwamba tunakwenda tunakutana na wananchi. Lakini pia Pagali hiyo tumekwenda kamati ya maendeleo, baada ya kuwa kuna tatizo na mwekezaji, wakatuita, tukaenda mimi na mbunge wangu na madiwani, tukakaa nao kitako, tukayazungumza, tukakubaliana. Tukamwita huyo mwekezaji wenyewe, naye tukazungumza naye, tukakubaliana. Nikaenda tena mie Pagali, nikakutana na hiyo kamati ya maendeleo, nikawapa mrejesho tulokubaliana na yule mwekezaji. Lakini siku nyingine tukaenda tena sasa, nikawepo mimi, mwekezaji na kamati ya maendeleo, tukalizungumza kwa pamoja, tukakubaliana. Kilichosalia hapo ikawa utekelezaji. Lakini mwekezaji akatoa sababu ya kwamba hana vifaa. Kwa mimi nikatoka kwa mguu wangu kwenda wizarani, nikaomba ili tupatiwe vile vifaa, magreda na vitu vingine vyote vinavyohitajika. Kwa bahati wizara tunawashukuru sana, wakatukubali na kwamba wako tayari kutupa vifaa ili wampe yule mwekezaji aweze kusambaza kifusi. Nikaichukua hiyo kamati ya maendeleo nikaenda nao huko ili isiwe nawapelekea maneno tu, na wao wakathibitisha kwamba kile nilichowaambia ni kweli. Wakathibitishiwa na wao wapo kwamba kweli mwakilishi wenu kaja na tumekubaliana kwamba vifaa tutampa pamoja na mwekezaji mwenyewe. Wajenge imani kubwa kwamba kwa uongozi uliopo hivi sasa, awamu hii ya 8, serikali yao iko makini na barabara ile itajengwa na itabakia historia.